Jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai amehojiwa kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara Tob Cohen baada ya kubainika kuwa Kantai alikuwa na uhusiano wa karibu na Sarah Wairimu ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji hayo. Makachero wanachunguza askari wa nyadhifa ya juu na mwanasiasa mmoja kuelezea uhusiano wao katika mauaji ya Cohen. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Mchana kutwa, jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai alihojiwa na makachero katika makao makuu ya idara ya upelelezi hapa jijini Nairobi. Ole Kantai alikamatwa jijini Mombasa mapema leo na kufikishwa katika idara ya upelelezi kuhojiwa kuhusiana na kesi ya mauaji hayo. Kantai anaripotiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Sarah Wairimu, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Cohen. Mapema hii leo wapelelezi walifanya uchunguzi katika nyumba ya jaji huyo eneo la Karen, wakitafuta ushahidi utakaoonyesha iwapo jaji huyo alihusika katika kushirikiana na mshukiwa wa mauaji hayo. Mwili wa Cohen ulipatikana kwenye tenki la maji la chini ya nyumba nyumbani kwake Kitisuru mwezi Septemba, zaidi ya miezi miwili baada ya kupotea kwake. Mkewe Cohen, Sarah Wairimu, alikamatwa na kuzuiliwa kwa majuma kadhaa kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Kukamatwa kwake Jaji Sankale yanazua maswali yaliyoelekezwa idara ya mahakama, na sasa Sankale ana kibarua ya kujieleza kwa makachero. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.